Hapo haifanye hapa. Have to go down there. Haya, Kilifi South hoye! Kilifi South hoye! Mbona ile inakuwa nafanya zaidi ya hii ifanye. Basi Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa John Mbadi, PS Fikirini, waheshimiwa wabunge ambao wako hapa, Mheshimiwa Ken Chonga, Mheshimiwa ndugu yetu kutoka Awendo, na waheshimiwa ma MCAs wale mmesikia hapa wakitafuta network ya Kiswahili, lakini yule director ameomba apate mwalimu, ashapata mmoja amejitolea hapa kwa mwalimu. Sasa hawa madada ndio wamsema kama mnataka walimu tuulize vijana wajitolee. Basi watu wa Kilifi South tusalimiane tena kwa hewa. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Mzasindaze. Salama. Basi waziri, kwanza nikushukuru sana. Unajua watu wameongea maneno hapa mengi, wakina Mheshimiwa Ken, wakina Mheshimiwa Amina, Mheshimiwa Katana, ile hawajasema Waziri Mbadi, mbali ya kwamba yeye sasa ni waziri wa fedha, yeye ndiye alikuwa chairman wa kitaifa wa ODM, si ndio? Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kitaifa, ndio alipopewa hii nafasi ya uwaziri kwa broad based akaresign, na sasa tuko na chairman ambaye ni Gladys Wanga, governor wa Homa Bay. Hivyo ndio ODM iliungana na ikakuwa broad based. Lakini waziri, kwanza nikushukuru kwa sababu umechukua wakati kuja kushughulikia hii mambo ya kina mama hapa Kilifi South. Tulipokuwa na naibu wa rais kule Malindi juzi juzi, tulisema wamama wa hizi area zingine za county pia wana wivu, sababu alisikia Malindi wamepata. Tunashukuru leo umekuja Kilifi South. Sasa tukija tuende Rabai, tuende Kilifi North walikuwa huko tayari, tuende Magarini na tumalizie hapo Kaloleni, ili wala mama pia wasisikie kwamba wamedhamini. Na hakika hiyo wewe unaweza fanya ili wamama wetu waweze kufaidika. Ya pili ambayo ni muhimu sana waziri, ni maneno ambayo ameongea hapa ya hii Vipingo Dispensary. Vipingo Dispensary, waziri, kama alivyokuambia, huu ni mradi ule wa stimulus program wakati wa Rais Uhuru Kenyatta. Unakumbuka na mimi na wewe tukiwa bunge, ikakuwa abandoned, ikafika pale. Hata Mtwapa ilikuwa abandoned, ikaimalizia tukafungua. Lakini hapa nimeona kwamba mwaka huu mmepanga bajeti ya kumaliza Vipingo Dispensary. Na wewe ndio waziri wa fedha, wewe ni kuangalia tu useme malizeni Vipingo haraka, wamalize, na mimi nimeongeza pesa nyingine ya kuweka boundary wall, septic tanks na tupanue hiyo hospitali. Hapa ndio accident mingi waziri zinafanyika between Mtwapa na Kilifi. Na mtu akipata dharura hapa, hospitali kubwa lazima afike Kilifi ama Mtwapa sasa. Na hapa mara watu washagongwa, sababu tukiwa na barabara mpya pia inaleta madhara yake. Watu wanapata ajali hapa mara nyingi, alafu inakuwa shida. Kwa hivyo ukitusaidia hiyo Mheshimiwa Waziri, hii mambo mengine ya CT scan, X-ray wewe niachie mimi. Wewe maliza ile. Mimi X-ray, CT scan nitaleta kutoka kwangu ofisi ya county. Nyingine ambayo ni muhimu sana waziri, na imeongea hapa mara nyingi, hii Kilifi South. Najua tabu ya shamba iko Kilifi nzima, lakini Kilifi South imezidi matatizo ya ardhi. Mabwenyenye wa ardhi hapa Kilifi South ni wengi sana. Ukiuliza makaratasi huwa hawana original, wako na photocopy kila siku. Hawana original title, hao ni photocopy, oh, walipewa na babu zao, sijui walipewa na nani. Sisi tukubaliana na Wizara ya Ardhi mwaka jana, Mheshimiwa Waziri, na mimi nitafanya bidii. Tayari tumeongea na jaji wa ardhi Malindi na nitaandikia waziri wa ardhi tufanye land clinic hii Kilifi County, Kilifi South, Malindi, Kilifi North, ili kila mwenye title deed aliyepata ardhi hapa aje atuonyeshe title deed pale alitoa wapi. Kutakuwa na jaji wa mahakama hapo, kutakuwa na watu wa lands wa county na watu wa lands wa kitaifa na National Land Commission. Tuone hii tatizo ya ardhi hapa Kilifi South imezidi sana. Hii hapa Vipingo tumekubaliana Kanyangweso na waziri wa ardhi kwamba Januari tutarudia ile Mipaka yote na ile matatizo ambayo ilikuwa mtu amepewa hapa si kwake, amepewa kwengine, turekebishe na tukubaliane, tuone vile tutaenda mbele. Lengine, Mheshimiwa Waziri, nafikiri hiyo nimetaja. Ile kitu imebaki hapa, Mheshimiwa Waziri, tuko na ahadi ambayo tukubaliana na Mheshimiwa Rais pale Mtwapa. Pale Mtwapa kuna mambo tulikubaliana na Rais ya pale Mtwapa kwamba hii barabara mpya, mimi kama governor tulikubaliana na hawa contractors na hiyo kampuni, tukajenga barabara mbili, barabara ya kutoka pale Mkwajuni kwenda Takaungu, na hapa kuna hii imejengwa leo, nilikuwa namuuliza mheshimiwa, imefika Ronald Ngala, hii ilikuwa ifike mpaka Ronald Ngala University. Hii barabara ni pesa yenu ya ushuru. Mimi kama gavana nilifuta ushuru wa hawa malori ya Wachina kujenga hii barabara. Tukakubaliana mambo mawili matatu. Moja, barabara Takaungu amejenga, hii hapa Vipingo imejengwa, soko la Takaungu litaanza hivi karibuni. Ile imebaki, Mheshimiwa Waziri, na tulikubaliana Rais ni Mtwapa katikati. Mtwapa katikati tulikubaliana na Rais kwamba pale town wale wa China watatengeza hizo barabara zote za hapo ndani na mitaro ya maji machafu. Vile vile tukakubaliana Rais kwamba tuko na soko pale Mtwapa, Mheshimiwa Waziri, lakini hiyo soko iko kando na mjini na mbali na hiyo pia haitoshi. So tukakubaliana pia na Rais kwamba atatupatia milioni 300, nafikiri ama ilikuwa 250 wakati Murkomen alikuwa in charge ya barabara, ili tujenge soko mpya pale Mtwapa. Tayari sisi kama county tumetenga pesa za kununua ardhi, tumepata hapo Mtwapa katikati eka 5 ili tujenge hilo soko na tufanye maendeleo mengine ya watu wa Mtwapa mjini. Kuna barabara pale pia kadhaa. Tayari tumeanza barabara ya kwenda Jumba Ruins. Nimetengeza hapo saa hii karibu kilomita 1 na kitu hivi. Imefika na mita 700. Ile imebaki, niliongea juzi na Director General wa KeRRA na amesema ameweka pesa hapo ya kumaliza hiyo barabara iende mpaka huko baharini kabisa. Vile vile nataka tutengeze barabara nyingine kwenda huko kunaitwa pale vijana wanaenda kustarehe, kunaitwa Copacabana, na tuweke mataa ili tufufue Mtwapa irudi pale ilikuwa zamani. Vile vile waziri, hiyo barabara amesema Mheshimiwa Ken Chonga, hii barabara ilipangwa kitambo sana na rais wa sasa akiwa naibu wa rais alikuwa amepanga hiyo barabara hiyo ipite hapo, ingine ipitie Mitangoni, ishike Jaribuni, iende mpaka kule Tezo. Tayari mimi kama gavana nilishirikiana na Wizara ya Mining nikafunga ile mahali ya kokoto pale Jaribuni. Tumeshajenga kilomita 8 sasa za lami. Sasa kule imebaki serikali inaweza chukua endelee mbele, na tumesema mtu yeyote anakuja sasa Kilifi kuchimba kokoto Jaribuni lazima ajenge kilomita 2 ya lami ndio tumpe leseni ili tujenge barabara. Hatuwezi kubali watu wafaidike hapa kwetu na watu wetu wapate biashara ya kufanya. Kwa hivyo mimi waziri, hayo kwa sababu najua na wakati wa kwenda kukimbilia safari na hao mama wanatoka mbalimbali, nimalizie nikisema hivi kwamba nashukuru sana kwanza members wa ODM wa Kilifi County. Mimi nikiwa mwenyekiti mpya wa ODM wa Kilifi County, juzi mliniheshimisha sana. Mheshimiwa Waziri, pale Magarini tulichapa hao wapinzani na almost 10,000 votes, 9,998 votes na wale wapinzani wetu. Kwa hivyo sisi watu wa Kilifi, mimi nikiwa mwenyekiti wa ODM nataka kuwahimiza sisi tubaki pale kwa ODM kwa sababu tuko na malengo. Watu hawezi kuja kutuambia sisi saa hii tuko kwa broad base, na hatuko broad base kama UDA, tuko broad base kama ODM. Tunapanga mambo yetu hapo tukiwa na chama chetu cha ODM. Kila ambacho nataka kuwahimiza watu wa Kilifi, saa hii tujijenge zaidi na ODM, ndio kikikaa kwa meza ya broad based huko mbele 2027 tusitujeme sisi tunataka stake hii kwa sababu tutaleta hii, ama sivyo? Mtu hawezi kutudanganya saa hii. Yeye mwenyewe alikuwa serikali, ametoka serikali, amerudi kwa msitu, Anataka sisi pia tuende kwa msitu. Yeye kichwa yake ni mzuri kweli? Sisi ni chama cha ODM, mimi ndio mwenyekiti hapa. Hata huyu waziri ako hapa ni waziri wa fedha, lakini hata leo japokuwa yeye si chama tena wa ODM, lakini yeye ni memba wa ODM. Tunakubaliana? Kwa hivyo tunataka tujenge chama chetu, ndio tukienda kuongea kwa meza tuongee tukiwa tuko na nguvu ya kuweza kuongea. Najua watu wanaleta hadithi mingi sana ya kupendeza kwamba watu wajaribu kutafuta njia nyingine kwa sababu ya malengo yao. Na uzuri wake hawa hawa wanataka kusema hiyo chama ndio alituambia hii chama ni ya watu fulani na malengo yao. Kumbe hata hao pia walikuwa na malengo. Lakini yale Ken Chonga amesema, acheni waambie. Waambieni wajipange. Manake vile tuliwanyoa juzi Magarini, tutawanyoa mara 10 hapa Kilifi County. Na sisi jameni, watu wa Kilifi South, unajua hawa watoto hawatajua hawa, lakini watu wazima watajua. Sisi baina ya William Ruto na Gachagua, kama wewe ni mtu wa Kilifi unachukua nani? Sitaki kuongea mengi nikaambiwa ni mkabila, lakini baina ya Gachagua na Ruto, rafiki yetu atakuwa nani zaidi katika hao wawili? Mashaka yote ya mashamba hapa kwetu Kilifi South yanatoka wapi? Tuongee ukweli. Matatizo yote yetu ya mashamba hapa Kilifi South yanatoka wapi? Mpaka Ngomeni, nani hana mahalao? Nani Gachagua ni nyingine? Sasa unataka kutuambia sisi mnawajua kutushinda sisi? Sasa mimi naambia jameni, si tujipange. Tujipange, na tumekubaliana na rais kwamba hapa tumeanza kuandika hapa mashamba ya Kilifi South. Na Ken Chonga anajua. Tumesamba shamba ya kwanza tanua katika yale mengi ni Mwendo wa Panya, ili tutatue tatizo la Mwendo wa Panya pale Kilifi South. Tayari tumekomboa shamba ya pale katikati, inaitwa nini pale Mtwapa katikati, inaitwa nini ile? Eh? No, Mikanjuni nilinunua shamba nikiwa kwa Lanzi mimi mwenyewe. Hiyo hivyo watu wa Lanzi watakuja Januari waanze kutengeza barabara, tuwapatie title za Mikanjuni. Mtomondoni tayari tumeikomboa, na Mheshimiwa Ken Chonga alileta hawa raia wa hapo. Walikuwa na hiyo shamba ilikuwa inadaiwa pesa nyingi, sijui milioni 8, milioni 16, na nikafutilia hiyo deni yote ili raia wapewe title deed bila kulipa shilingi. Kwa hivyo sisi jameni, tuangalie, na mzee Mwangala amesema hapa, chairman wa Council of Elders ya Chonyi, amesema kwamba sisi viongozi lazima tushirikiane ndio tuwe na mwelekeo kuelekeza watu wetu. Urongo ama kweli? Hapa mkiangalia Kanyangoso tumemjengea kabro nyingi sana hapa Kanyangoso, mbali ya hii lami. Ukweli ama urongo Kanyangoso? Eh? Hawa waheshimiwa tumejengea huyu Mheshimiwa Bura Mesheta Bridge, na sasa tunaanza barabara ya lami ya kutoka pale Chasimba mpaka Kwandara. Ule contractor alikuwa amezembea, lakini tumeambia itengezwe barabara watu wapite Christmas, Januari waanze kuweka, wapige tena waanze kuweka lami. Na hiyo itaenda mpaka Kwandara, na tunaanza phase 1, tutaenda phase 2 na tuendelee. Kwa hivyo mimi jameni, bila kuongea mengi ili tumpishe waziri na mama, nimesema wako na muda pia wapite nyumbani mapema. Nichukue nafasi niwaambie kwamba sisi tumekubaliana watu wa Kilifi tuko broad base ama tuna mpango wa kando? Hebu tuone wale watu wa chungwa wako hapa na waseme sisi tumesimama imara, watu wa chungwa, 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 chungwa. So mimi waziri nataka nikwambie kwamba tutasimama imara tuweze kupigania haki yetu ndani ya pale tulipo. Hatuwezi kutoka nje tukapigana tena turudi ndani. Sisi tuko pale, tutapigana hapo hapo mpaka tuhakikishe tumepata haki ya mtu wa Kilifi na mtu wa Pwani hapo hapo tulipo, tukiwa ndani ya chama cha ODM. Kwa hivyo nichukue nafasi hii waziri, nikualike kwa heshima kubwa uhutubie watu wa Kilifi na South, na pia uanze ile kazi ambayo ndio nataka kuendesha leo. Asante sana waziri.
Asante.